Sababu shehe fulani hataki kwamba msanii akifanya ibada fulani hawezi kulipwa. Sema man fatara, yoyote mwenye kumfuturisha swaiman, mfungaji yoyote, kwa maana swaiman hii ni ismu nakara, kwa ni yoyote. Kwa hiyo hakuna sharti kwamba hapa lazima awe maskini, lazima awe yatima, asiwe tajiri. Hapa sharti halipo la kwamba lazima awe tajiri, awe yatima, halipo. Lakini ni mfungaji yoyote, ndio maana ikaja kwa nakara. Kwa hiyo tunapokuwa pia tunazungumza, tusitoe fatwa tu tukawakufurisha watu tukawatoa nje ya Uislamu, hali ya kuwa hilo sio jukumu letu. Yaani tunafanya kama vile moto wa jahannam, si tumechangia kuni zetu mle. Kwa mimi sikosoi, natoa mtazamo wangu. Yaani mtu asije akafikiria kwamba hapa nimemkosoa shehe fulani au mtu fulani au msemaji fulani, isipokuwa natoa mtazamo wangu katika kuelekea kazi ya dawa. Kwa hiyo mimi ninachozungumza hapa katika mtazamo wangu ni kwamba tusiwatishe hao wasanii kwamba eti wasifanye jambo ambalo la kiibada. Mimi nina uhakika kwamba kwa yoyote aliyefanya, awe Diamond, awe sijui Alikiba, awe nani, kwamba ninaamini kwamba anafanya yale akiwa anahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama kuna yeye mwenyewe ana dhamira yake, tumwachie dhamira yake, lakini tumdhanie kheri kwa sababu ni Muislamu na lazima mwezi huu lazima uonekane tofauti. Sasa tukilazimisha kwamba mwezi huu uonekane kama mwezi wa kawaida, tutakuwa pia hatujaelewa maana ya huu mwezi wa Ramadhani. Tutakuwa hatujaelewa maana. Huu ni mtazamo wangu, simkosoi mtu. Huu ni mtazamo wangu. Nataka niuweke wazi kwamba watu wafahamu kwamba hawa wasanii pia wanao haki ya kutoa. Inawezekana akatoa na ikawa ndio kheri yake ambayo Mwenyezi Mungu akawa sababu labda katika nia, si tumnuie kheri kwamba Mwenyezi Mungu katika haya mema ambayo wameyafanya ndugu zetu hawa wasanii, basi iwe sababu kwamba wabadilike, iwe sababu na sisi wenyewe pia tubadilike, kwa sababu tunao madhaifu. Na haina maana kuwa shekhe kwamba anakuwa ni kama vile malaika. Hapana, sio kweli. Sio kama ni malaika. Hata mashehe wanakosea, hata mimi hapa ninazungumza nakosea. Shekhe tusiwe kama vile, yani madai tusiwe kama vile sabuni ya mche. Kazi ni kuosha wenzetu tu. Kwamba sabuni ya mche kazi yake ni kuosha wenzao tu, lakini yenyewe ukiidondosha kwenye mchanga ukiosha iosheki. Tusiwe hivyo. Kwamba hata hao wasanii wanahitaji kulinganiwa. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wale wasanii wapupie mambo ya kheri wayafanye, inaweza ikawa sababu. Kwani hatunao wasanii ambao wameacha kabisa mambo ya muziki? Kuna yule dada ambaye alijitangaza, simkumbuki jina lake vizuri, ambaye alikuwa msanii na ametangaza kabisa ameacha. Na swala hili la kuacha ni kuombea ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Tulikuwa na nani mzee Yusufu aliacha, lakini baadaye alirudi kule kule. Kwa hiyo hatuwaombee dua kwamba mtu aache na aache kabisa. Tunao wasanii wengi wakubwa hata duniani ambao walikuwa wanamuziki wakubwa wameacha na wamekuwa ni watu wa dawa. Tunao wale, sijajua kama ni wote ambao kwa sasa bado wapo katika kazi ya dawa, lakini kuna yule anajiita muhadithi si nani yule ambaye ukiacha katika ile kundi ambao walisilimu kina Puff Daddy, Queen Noor of Jordan, kina P Diddy wale. Kuna mwingine yule simkumbuki jina lake vizuri, lakini ni miongoni mwa watu ambao wameacha wanafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba dawa pia iangalie, izingatie na mipaka yake. Tusiwe sisi watoa thawabu kwamba eti sisi tunaweza kumhukumu mtu yule ni mtu wa motoni. Sio kazi yetu. Na kuna hoja nyingine ikaja hivi kwamba imekuwaje Diamond kuwaalika wasiokuwa Waislamu? Sio kosa. Sio kosa. Na wala sio sharti kwamba hawa kama tunavyosema sisi katika kazi ya kulingania, labda muda mwingine tuseme ni roho mbaya tu ndio watu wanazileta. Kwani Mkristo ukimwalika akila futari wewe umekosa nini? Umepata hasara gani? Na hata tukija katika ile aya, ukienda katika sura ile ya 76 aya kuanzia 8 pale, ambao Mwenyezi Mungu pale anasema baada billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na wanawalisha watu vyakula ambao wao wenyewe pia wanavipenda. Yaani pia hata vyakula ambavyo walishe watu vile ambavyo hata wewe mwenyewe unakipenda. Unaona? Kuwalisha maskini, mayatima na mateka. Japo katika fasiri wamesema lakini neno asira ni mateka. Sasa mateka hawa sio Waislamu. Yaani ukiitazama hii aya pia, hawa mateka haya makundi matatu waliotajwa hapa, hili kundi la tatu hili, hawa sio Waislamu. Sasa Muislamu anakuwaje mateka? Kama tunasema wafungwa sasa hivi waliokuwa magerezani, wapo Waislamu na sio kwa Waislamu. Sasa haijabagua kwamba hapa kama ni tuzungumzie wafungwa sasa wa sasa. Je, wafungwa waliotajwa hapo sharti wamewekwa Waislamu? Haikuwa sharti. Kwa hiyo pia sio kosa, maana kuna watu wamehoji, oh, wamemwalika sijui nani mhubiri sijui wa Kikristo amealikwa. Hii sio hoja ya msingi sana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hebu tusiwakufurishe watu kwa matakwa yetu na mitizamo yetu, mihemko yetu. Na ndio maana nikasema mimi natoa mtazamo wangu. Mimi ninaamini waliotoa walitoa kwa mitazamo yao, na huu unaotoa mimi ni mtazamo wangu. Kwa cha msingi pia kuna swali lingine ilikuja na watu walitoa ushauri. Mashallah, ni ushauri mzuri kwamba je, Diamond kwa nini asingefanya ile futari ikawa hadharani? Hiyo fujo sasa. Hiyo ni fujo. Ushauri unaweza ukawa mzuri na pia usiwe mzuri vile vile. Na kuna hoja wengine wakawa na hoji watu wanaingia na kadi. Hata kuingia na kadi pia sio kosa. Kuingia na kadi maana yake kuna sensa hapo ipo. Na uwezi ukafanya vitu, yani hata bajeti yako ya ndani uwezi ukaifanya ukiwa hujui idadi. Na ndio maana serikali huwa zinalazimika baada ya miaka kadhaa wao wanafanya sensa wajue idadi ya watu kulingana na mahitajio. Sasa ukiwa unafanya jambo ambalo hujui hesabu yake utapotea. Kwa hiyo kuwekwa kadi maana yake ni watu maalum. Hata wale ambao kwanza futari yake, yani mtu anaandaa kwamba anahitaji watu wangapi, anahitaji watu 1500. Sasa ili ni wapate watu 1500, japo tutakuwa labda na ziada hapo kwamba hata wakiongezeka wawili watatu hawatakosa futari, kwamba kuna ziada pale. Lakini kwamba ile orodha iliyowekwa ndio idadi ambayo inahitajika. Hata wale wapishi wanaambia bwana tunahitaji chakula cha watu 1500. Kwa hiyo ni budget hiyo. Kwa hiyo kuja na kadi maana yake wewe umealikwa, umetakiwa uingie pale. Sasa kama kuna hoja kwamba kuna watu walibaki maskini, wamebaki mlangoni, wao wamejileta wenyewe au wamejileta wenyewe hawakualikwa. Kwa hiyo hata wakibaki nje sawa tu, kwa sababu hawajaalikwa. Wewe utaendaje kwenye shughuli hujaalikwa? Mbona majumba tunayo hapa? Hivi kuna mtu anaweza kavamia nyumba ya mtu hivi hivi tu, oh bana nimekuja. Sasa hoja kwamba wamefanyia ukumbini sawa, kwa sababu ukifanyia hadharani wewe umeandaa chakula cha watu 1500 mfano, wanakuja watu 2000. Sasa baadaye ndio yale malalamiko ambao watu wanayazungumza kama hoja kwamba oh, wakija matajiri watasema huku kuku mwenyewe alikuwa hajaiva, kuku mwenyewe. Hizo sasa ni dhana. Kama kuna mtu atadhania hivyo, hata kama utawalisha, unaweza ukawalisha vizuri, lakini anaweza kusema da, ule mchuzi ulikuwa na pilipili, bado ukasema. Ni dhana ambazo hazimtoi mtu katika jambo hapo, hazivunji sheria. Kwa hiyo kama watu wataalikwa uwanjani, mfano tumefanya labda ni hadharani, viwanjani, uwanja wa wazi. Haya, umeandaa futara ya watu 1500, 2000, wamekuja watu 3000. Utawalisha nini? Si baadaye watakuimba kwamba mmekuja mmepata andazi moja, hata uji sijapata. Kwa hiyo kila kitu lazima kiende kwa budget. Kwa hiyo pia hata kuweka ukumbini sio kosa. Hilo sio kosa. Huo ni mtazamo wangu kwamba kuna watu wana mitazamo yao na mimi nimetoa mtazamo wangu. Wala mimi sihitaji kwamba kwenye comment zinisifie eti, kwa sababu hizi comment pia huwa zinawapoteza watu. Mtu anaweza akakosea, comment nyingi zikamsifia akaendelea kukosea hivyo hivyo, kwa sababu anajua kuna comment nyingi zimemsifu. Kwa hiyo mimi nachotaka tu watu waangalie point za mtazamo wangu, waangalie. Na mimi niseme kwamba kazi ya dawa ni kazi ngumu sana. Ni kazi ambayo unahitaji uangalie mazingira haya ninayotoa ujumbe huu unafaa au haufai, kwa sababu unaweza ukatoa ukajikuta unaharibu baadaye ya kujenga. Kwa hiyo tumeona kuwalisha watu vyakula hata wasio Waislamu sio kosa kwa mujibu wa aya za Qur'an. Kwa hiyo man fatara swaiman, mwenye kumfuturisha mfungaji yoyote, Sasa hapa kuna kitu nataka nikifafanue. Neno futari ni kama kusema katika lugha ya Kiingereza unasema breaking the fast. Breaking the fast maana yake ni kukata swaumu. Yaani ile kuikata swaumu ndio iftari hapo. Hapa nimeamua kutumia lugha nyingi katika kusherehesha watu waelewe ninachokizungumza, ninachokusudia. Breaking the fast ina maana ya kufungua, yaani kukata ile swaumu. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawaalika watu nyumbani kwako, andaa futari nzuri mashallah, lakini ukajikuta thawabu anazipata mtu ambaye amewapelekea watu msikitini tende na maji. Ama swala ya kuku ni ziada, maanake watu wengi wanaangalia tu futari iwe na kuku, sio ya kukaanga kwa a. Suna haswa ni tende na maji. Tena tende zenyewe kisuna upate angalau kokwa tatu, ndio suna. Kwa hiyo huyu ambaye atakuwa amepeleka maji msikitini akapeleka na tende. Sasa ndo hapo sasa nataka kufafanua nilichokusudia kwamba man fatara swaiman, mwenye kumfuturisha mfungaji yoyote, kwa maana ismu nakara hapo. Sasa wewe ukipeleka maji msikitini, natoa mfano tu, nataka ili nieleweke. Mfano wangu unakuja hivi hivi, ukipeleka maji msikitini ukawapa watu hivi, utamuuliza wewe ni yatima au maskini au wewe tajiri? Si ukigawa pale utagawa kwa kila mtu, au utachagua kwamba huyu mpe, huyu usimpe, huyu hapo Mwarabu au Mwarabu ana pesa usimpe. Manake wale utakao wagaia wote ni wafungaji pale. Kwa hiyo ni mfungaji yoyote. Kwa hakuna sharti kwamba kama kuna watu wanaweka masharti kwamba sharti la kuftari lazima umfutulishe maskini, ndo pia mlango uko wazi. Wale ambao watakuwa wamepita mapito hayo kwa mtazamo huo waliweke wazi sharti hilo wamelitoa wapi. Sharti hilo wamelitoa wapi? Kumfutulisha yatima ni kweli ni bora zaidi. Kuna bora na bora zaidi, au muhimu na muhimu zaidi. Lakini sharti la kwamba lazima, hiyo lazima haipo. Kwamba ukienda kugawa pale kwa mfungaji yoyote thawabu unapata. Na hawa ambao wanagawa misikitini hawa ndio ambao wanapata thawabu, sio yule aliyekualika nyumbani. Na kama huyu aliyekualika nyumbani anataka kweli apate thawabu, basi ikiwezekana watu wake ambao wanataka waje awaandae. Kama ataswali pale pale awawekee vitu vya kufungua. Na ndio maana wale waalikaji, kama watu wataswalia pale pale ukumbini, labda kumeandaliwa sehemu ya kuswali, maana yake sehemu hiyo hiyo watakuwa watu wameandaliwa tende na maji. Naona kabla hata ya swala hapo, ile adhana watu wanaanza kwanza kufuturu. Hiyo ndio futari iliyokusudiwa. Kuliko baki huko ni kula. Ndio watu wanashindania huko kula. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ametanguliza pale thawabu zote anapata yeye. Wewe utapata tu ya kulisha kule, lakini anayefuata ile futari yenyewe, ina maana breaking the fast, ni huyo ambaye ametangulia. Hiyo ndio futari kwa mujibu wa sunna. Kwa maana Mtume swalla salam, hadithi ziko nyingi, sitaki kwenda huko, mnajua. Mimi naamini wote waliozungumza wanajua hilo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba huyo ambaye amewaita watu nyumbani, ikiwezekana kama wanaenda msikitini awape na vitu kabisa, bwana, ikifikia muda mtafuturu, atakuwa amepata zile thawabu. Lakini akiwacha washafuturu tayari, huko anakuja kula tu. Kwa hiyo atapata thawabu tu za kuwalisha. Kama kuna ambaye ametoka msikitini hajafuturu chochote, ndio akija hapa atakuwa amepata ile faida ya kumfutulisha mtu, ndio inafuatia faida ya kulisha sasa hapo. Kwa hiyo watu pia waelewe. Na mimi ninachowaasa wazungumzaji, ushauri wangu, tukitoa maneno makali sana kama haya huwa hayajengi. Kwamba tunategemea tukitoa maneno makali ndio tutawabadilisha watu kwa kusema maneno makali, sio kweli, sio sahihi. Kwa hiyo wasiwe watu kwamba wao ndio kipimo cha mtu kupata thawabu, kwamba shehe fulani kikukubali ndio umepata thawabu. Mimi nawashauri kwamba wasanii wabadilike, lakini wafanye vitu kwa lillahi. Na naamini kwamba hakuna mtu anaweza akaandaa futari yake ya gharama kubwa eti hataki thawabu, anataka kujulikana. Mimi siamini kama hilo linaweza likawepo. Na kama lipo huyo basi yeye ni mjinga, hajitambui. Kwa hiyo hoja ya msingi iko hivyo. Kwa mimi mtazamo wangu ni huo. Nasema wasanii, vijana, uwezo wa kubadilika upo kama tutaitumia hii Ramadhani kama fursa, kwa Mwenyezi Mungu niongoze katika mambo ya kheri, Basi ukiitumia swaumu hii, basi inawezekana hii Ramadhani yote mpaka tunamaliza ikawa ndio sababu ya wewe kubadilika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kazi ya dawa ni ngumu na sijamkusudia mtu. Kwa kama kuna mtu atanijibu, anijibu kwa mtazamo wake. Mimi nimeongea hapa kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo swala la kwamba futari sijui ya Diamond watu hajapata thawabu yoyote, hiyo sio kazi yako wewe kugawa thawabu. Kazi ya kugawa thawabu ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio ya mtu fulani kwamba akikulidhia yeye ndio upate thawabu. Sharti langu umetumia man fatara swaiman, mwenye kumfuturisha mfungaji yoyote. Neno sharti kwamba lazima awe fulani halipo, kwa sababu ingekuwa swaima kuna kitu kingeongezeka mbele huko kwamba miskinan au yatiman, basi hapo ingekuwa kuna sharti kweli lipo, lakini kwa mujibu wa hadithi hii sharti halipo kwamba lazima awe huyo unayemfuturisha asiwe tajiri. Tajiri ataenda kula kwake. Wewe ukienda ukimpelekea maji, ukampelekea na tende, adhana tu ile tayari ukampa akafuturu, tayari umepata thawabu, hata kama huyo aliyefuturu ni tajiri. Kwa hiyo pia tuangalie katika mawaidha yetu, tuangalie yawe na faida kwa watu, sio kuwabomoa watu.